Halo halo. Jey Ulysses manze hapa hivi. Representing TNS manze. Karibu karibu sana, karibu sana, karibu sana. Leo nabonga about manipulation versus choosing peace yani. Manipulation, gaslighting, alafu ile tu kuchoose tu peace yani kusema tu yenyewe hapo tu umebeba ufala, acha iende tu for the sake of peace. So una balance aje hizo zote? Cause kuna msee anaweza kuharibia tu jina huku nje, anabonga matope, anabonga matope, anabonga matope, anakuharibia tu jina huku hivi. Ama anakuonyesha love ingine na attention ingine mingi yenye hata si necessary. Unaona? Kwa mademu inakuanga, okay, kwa maboy akifanya mademu hiyo love bomb, si love bombing hiyo. Wanatupiwa tu ile design ya Israel na manini huko hivyo, wanatupiwa tu ma love, ma love, lakini technically huyo msee hata hayuko huko sana. Unaona? But sasa kuna ingine tu ya wasee una deal nao tu professional. Tu professionally na pia msee una deal naye kwa family tu setup tu ama kwa vitu zenye tu hazi involve sasa we na mtu kaa we na si za relationship, ni day to day basis tu. Sasa hapo ndio tofauti sana, ama ni time gani unafaa ku choose to peace ama ni time gani pia unafaa kuamua tu ni aje na waona nimewaonea mbali. Cause manipulation ni tofauti sana. Kuna msee hukumanipulate akikwambia the right word venye tu nimeguza, anakupigia simu, anakuonyesha attention, analialia venye ama anakuongelesha na kasauti kingine ni kama anataka kulia hivyo hivyo. So mostly hii inaweza ingiana kwa hiyo ya mtu kukuonyesha hiyo attention mob. Nitapeana tu example mbili. Kuna bazenga fulani nilikuwa nasoma Twitter, huyu mjamaa walikuwa tu kwa office setup and then nili unapata tu kwa maofisi ofisi kuna hizo mapolitics politics na tu zinaendelea tu, unaongelea huyu like hiyo tu masengenyo masengenyo kiasi kiasi. Kwa hiyo group yote tu kuna msee sasa alikuwa anaenda tu anaongea hapa, huyu anasengenya huyu, huyu anasengenya na hakuna kitu anachangia. Promotion venye ilikam, ule msee mwenye alikuwa anaenda akiokota okota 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 matope about boss, about nani, huyo jamaa ndo alipromotiwa. Hiyo sasa ndio manipulation nasema. Kuna ingine hii za wase wameolewa, kwa madem, maboy, unapata maybe mother in law, father in law, probably wewe tu anakumanipulate tu kiplani. Hivyo tu. Like sasa hapo sasa ndio unaamua we sasa ka individual. Juu kuna wase wajuangi wakibeba ufala. Kuna msee anaweza kuambia tufanye hivi ama forgive msee mostly sababu ya ndaiwekaje. Msee anaweza kama kukosea and then uconsole na mtu wa family member. Family member akwambie ni aje huyo muelewe, huyo anakuanga hivyo, haina haja maneno zitoke nje. Technically hakuna mtu ana care about you, chenye hata mahali imefika. Naona watu wako mostly about kufunika, ni tu kufunika tu uchi. Na by uchi ni like wasionekane weakness zao ama vitu zisiende beyond huo mtu. Unaweza kuwa tu unaumia, so kama unaweza kuwa tu unaumia literally like uko pabaya. Juu kuna hizi vitu za haina haja ya kuna hizo stories za mental health, msee ako na stress, msee ako depressed. Last year peke yake, hata kuanzia tu last year ama hata this year, na wasee wengi sana wamecommit suicide hata hivyo tu. Na ukifuatilia ni hizo ma stress za nini? Ma stress tu. Mawazo, wengine wameingia tu wamezama tu kuna watu tu ukata tu maji ama msee hupiga tu mambo zake sababu anapenda sherehe. Kuna wengine hulewa, wanatumia drugs mostly sababu anajaribu kumask pain fulani iko kwa life yake tu. Na ukifuatilia hizo vitu zote zi stem from unaumia na hakuna mtu mostly anashughulika na wewe. Kuna wasee wamejaribu ku speak out lakini aki speak out hasikizwi. Juu kuna wengine huku tena unaweza kuwa tu msee amekuumiza and then tena anaongezea Kuenda tu akikuharibia tu jina tu. Naweza kukanyaga and then naenda nikisema huyu jamaa hata haekangi miguu zake vizuri, nafaa kuweka hivi, napita kwa njia. Na mimi mwenyewe ndio nimekukanyaga, wala tu nikwambia tu pole, naanza kukuambia, naenda nikiambia wasee. Huyu jamaa venye anakaanga sijui amespread miguu hivi hata karibu aniangushe. Na unajua tu vizuri wewe ndio unaumiza msee. Yeah. So time ya kuchoose peace, chagua peace time unaelewa. Time like literally una understand grievances zako zimeeleweka. Tuligain independence sababu kulikuwa na hizo grievances za ulikuwa unasikianga Bantu ama kwa Bantu. Kuna this maybe Wagikuyu, Wakisii, Wakamba, kulikuwa na hizo ma grievances. Beyond hapo hata scratch that, kuja tena hadi kwa tukigain independence sasa, nini ya multi-party system kwa watu wamesoma history. Multi-party ulikuwa patanga kuanzia hizo ma after 97 hii party na hii party na hii party na hii party, kila moja sasa iko na grievances zake. Sisi tunataka hivi, sisi ndio tunataka hivi, sisi ndio tuna hivyo. So kama unaamua kuchagua peace over kukuwa manipulated na kutumiwa vibaya na wasee, make sure grievances zako at least msee amesikika. Kitu ilifanya ni active yenye niliact ni hii na tuongelelee hii. Yeah, bila hiyo kumaskiwa na kuambiwa haina haja, ukitoa hizi maneno zitaenda mbali, hii kitu ni kitu ndogo. Hiyo kitu itakukula kichwa, kukula kichwa, utaanza tu kukonda, watu waanze kusema hata uko na ukedi sababu uko na mawazo. Na sina hii no, sio tu sina anything about watu wako na hiyo ugonjwa, but unaweza kuwa tu umekonda design ama cancer. Cancer ndio inamaliza tu mwili ya msee. So pata we ni una nini hiyo hadi unaanza kuambiwa si unakulanga, si tunakupeanga chakula, ni nini tena una stressika. Gaslighting huku nje ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Na kwa mamamas boy, hao sasa ndio wanakuanga wamekanyagiwa hao. Yaani si kukanyagiwa, unajua kukanyagiwa maybe hata uko kwa ground floor. Huo unakuanga ni kama hata uko kwa basement hata kaa floor ya 4 ama ya 6 uko karibu hata mahali borehole ikichimbwa karibu kwa mahali maji hupatikana. Unatumiwa vibaya, unaongeleshwa vibaya, yaani si kuongeleshwa vibaya but wanawake, mwanamke tu ni mwanamke, ikuwe ni mamako, ikuwe ni demu yako, ikuwe ni nyanyako. Utatumwa na hiyo na women wa huko hatuna ile ndaiwekaje. Huko hatuna jealousy. Na jealousy tu inaweza kuwa tu na mdemu wako akiona wasichana wengine ndio the same maybe hata your mama anaweza kuwa nayo na bibi yako. Unaweza pata kwa wewe na wife mmeamua sasa msonge hii njia. Wako na yeye sasa juu maybe ako na wivu hapa anakuingiza tu kwa shimo. Technically is not akupendi but yani jealousy ya hataki wife yako akue aanze kuwa fiti tu kule tu kumtesa tu. Una drive kwa shimo, kwa shimo, kwa shimo, hiyo sasa unakuwa manipulated to a point yenye hata ni wasee wengi wenye marriage zao kama mamamas boy zimefail sababu maybe inakaa ni kama mamako sasa ni kama si kwa ubaya, inakaa ni kama your mom ndio wife yako, alafu wife yako sasa ndio tunamwambianga what next. Sisi tu discuss issue alafu ndio hivyo. Kwa marriage inakuanga ni jamaa unatoka kwa familia yenu, mdemu anatoka kwa familia yenu, nyinyi wawili mnaenda kuanza familia yenu sasa. Si ati mdemu kamkujoin familia ya kina boy. Unaona? Biblia inasema huyu ata leave his family, huyu mwingine she leave her family and then wakuwe joined na mwenye atanini hapo asanta ni kifo. So if uko tu hapo na akili yako tu na reasoning yako tu unaacha vitu tu ziingizwe tu kwa shimo in the name of unachagua peace, peace over we mwenyewe kuharibiwa boma yako, hiyo ni kukuwa stupid by the way. Hiyo tu ni kwa tu, yaani wewe tu kwa tu fala. So kama unachagua peace over manipulation, ama kama wewe ni msee pia kumanipulate, kuna wasee werevu anakukulia, kama tu ni kama anakukulia tu akili. Hiyo ya chess game, chess game, chess game, chess game, kiasi kiasi unashtukia tu na nini wa vitu vibaya sana. So kuwa tu na discernment unaweza sema hivyo, ama uombe before you make decisions zingine, ama si kila kitu tu unaambiwa tu kidu, kila kitu unaambiwa kidu. Zingine ni hizo ma compliments zingine mingi. Mtu mwenye anafaa kuwa na kumwagilia ma compliments mob hivyo, ukipinduka hivyo, ukigeuka hivi, maybe ni partner wako, lakini any other stranger tu kama kinini. Mostly hata wachawi hufanya hivyo. Mchawi anaweza kuwa akitaka kukuroga na kucompliment na kucompliment to a point yenye inakaa ni kama ni nguvu zako zimekuweka hapo. Unakaa fiti, unakaa sijui aje, unapigwa hapo ma compliment, compliment, compliment. Unajaza ni kama ni pride. Shetani kitu ilifanya anguke mostly ni kitu ilipatikana kwa roho yake.
Hiyo iniquity, hiyo darkness fulani. Anafeel kaa yeye ndio anafaa kuwa anaimba hadi yake unaimba vizuri hivyo sasa. So the same tactic yenye shetani anatumia ndio wachawi tu anatumianga tu hiyo kukubombana tu. So anything ni hivyo tu. Manipulation, oh, kwa compliments, kucomplimentiwa to a point that wes ambia tusema tu ni God's grace. We usiseme ni kama ni wewe. Ati hey, unakwanga dread fit, hey, muweka kwa avocado mufanya, hapana kitu kama hiyo. Sema tu ni God tu. Ni God's grace tu ndio, hivyo tu na story inaenda. So manipulation, kama unachagua peace, na ndarudia tu tena, make sure kitu imefanya ukosane na msee, make sure kitu imeleta juu kugwarana tu ni kawaida tu, like hizo tu ni kawaida, but ikifika tu a point yenye nyi wawili hamwezi solve, ama kuna msee ako na kiburi hapo hawezi nini, make sure kitu ukichagua peace, usichague peace sababu umemanipulatiwa ama umekuwa cornered ama umegaslightiwa to a point yenye unaamua ni aje, nimekubali sawa. But kama unachagua peace, make sure everything yenye tu inakuwaza tu, we si we, unless we ni mwenda wazimu ama uko na ile mental ma sijui kupronounce your word something hizo ma kichwa sometime ina nini, unakuwa ni kama uko na, it's not bipolar but something along that line. Kama hauko hivyo ama kama akili yako tu iko timamu vizuri, anything yenye inakufinyilia kwa kona before ukubali na uchague peace, make sure imeongelelewa tu, discuss na hiyo kitu. Kama msee ako na nini, involve third party, ndio hivyo tu. So manipulation over peace, usikubali, usikubali. Ni hao kwa sasa. Peace. I'm out manze. Wow.